Sasa hivi tutafanya zoezi maalumu, na zoezi hili kwa heshima kubwa sana ni muombe mwenyekiti wetu wa kamati ya amani amsindikize mgeni wetu rasmi, mwakilishi wa mkuu wa mkoa, lakini pia Afande Muliro ukiliwakilisha jeshi la polisi kwa ajili ya zoezi la uzinduzi wa vitambulisho vya kidijitali. Vitambulisho vya kidijitali. Zoezi hili litafanyika pale kwenye screen. Nimuombe karibu msindikize shekhe pale. Na hii ni kwamba vitambulisho hivi kila mwanakamati atapata, na maana yake ni kwamba vile vitambulisho vya awali vinaisha muda wake rasmi, sasa ni vitambulisho hivi, na kila mwanakamati atachangia 20,000 ikiwa ni gharama ya vitambulisho hivi. Lakini pia itakuwa ni sehemu ya utambuzi wa wanakamati katika vikao mbalimbali. Si kila mwanakamati atakuwa anashiriki, anaingia katika vikao bila kuwa na kitambulisho hiki. Vitambulisho vitakuwa na msimbo wa majibu ya haraka ama QR code ambayo itakuwa imebeba uthibitisho na uhalali wa wajumbe. Na pia QR code hii itakuwa ndio njia ya kurahisisha na kuhuisha kitambulisho, na endapo kutakuwa na marekebisho kwenye taarifa za wajumbe ama kukiwa na wajumbe wapya. Pia QR code itatumika kwenye mikutano ya kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Dar es Salaam kama uthibitisho katika kuthibitisha kuhudhuria mikutano hiyo. Vipi QR code inafanya kazi? Ndivyo namna ambavyo mgeni wetu rasmi akishirikiana na mwenyekiti wa kamati ya amani na mstahiki meya pamoja na Afande Muliro wanatuonesha pale. Ukiskani tu katika ile alama ya msimbo ule, kwa maana kwamba QR code, basi taarifa zote za mhusika zinakuja kama inavyoonekana katika mfano wa kitambulisho hicho. Makofi mengi sana kwa zoezi hili la uzinduzi. Tunayoiona pale ni sample ya kitambulisho cha mwenyekiti wetu, lakini pia tutaona sample ya kitambulisho cha katibu wa kamati ya amani. Asante.
Unafungua QR code scanner kama app kwenye simu zote ambayo anafungua shehe hapa, hiyo fungua IslamicNews, alafu njoo hapa uskani hii barcode hapa, alafu itatoa majibu. Itatoa majibu, kwa una open website, itakuja taarifa. Majibu yatakupa yamesemaje hapo? Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini wa Mkoa wa Dar es Salaam.
Makofi kwa
Na hii QR barcode itatumika pia kujua wapi mjumbe wa aina yoyote amescan. Itasoma location ya wapi ambapo amescan. Kwa hiyo kwa sababu hichi ni kitambulisho maalum, kitakuwa kinasoma location wapi umeskaniwa na wakati gani. Na kutakuwa kuna marekebisho yoyote kwa mjumbe kwa taarifa zake, itaji-update direct kule bila mjumbe kwenda ofisini kwa ofisi.
Jamani, tuongeze makofi ya heshima kwa ajili ya hilo tukio. Hapa ndio unaweza ukaelewa mwenyekiti mpya na mambo mapya. Huu ujio ambao mwenyekiti amekuja nao ni ujio mzuri, tumeanza kujifunza na vitu vya tofauti. Kwa hiyo sasa hivi wajumbe tujiandae, ni 20,000 tu kwa hicho kitambulisho chenye barcode. Kwa hiyo kila mjumbe anakuwa nacho kile, ni mambo yanakuwa mazuri. Unaendelea kukiangalia kwenye skrini yako hapo, na tunaendelea kushukuru kwa ajili ya kazi nzuri na kazi kubwa ambayo imefanywa. Wakati mtangulizi wangu anaongea amesema mambo mengi yamefanyika ikiwemo kamati hii kucheza mpira wa miguu na timu mbalimbali, na utakumbuka hicho kipindi mwenyekiti wetu wa sasa alikuwa hayupo. Nataka nizitahadharishe timu pinzani ya kwamba kama itatokea mechi nyingine mwenyekiti atakuweko uwanjani, so watarajie mambo mazito siku hiyo. Ni shukuru sana wachungaji na maaskofu ambao mmeendelea kuwasili, Apostle Suleson Mishley kutoka Hefsiba Ministry, lakini tuko na Padri James Ngonyani kutoka Tabata Kisiwani RC, karibu sana. Tuko na mchungaji Emmanuel Jeremia Paul, lakini pia tuko na mchungaji wa taifa Komando Mashimo kuhakikisha vitu vinaenda sawa sawa. Sasa basi ni heshima yangu kwa sasa niweze kuachia nafasi hii na tuweze kumkaribisha Sheikh Walid Alhad Omar Kawambwa, yeye ni kaimu shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, aweze kuja kuzungumza nasi mahali hapa. Tumpigie makofi tafadhali mwenyekiti wetu mpya Sheikh Walid Omar Kawambwa anapokuja mahali hapa. Hii ni heshima kubwa. Karibu sana uweze kuzungumza na hadhara hii, na ukumbuke ya kwamba tuko live. Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe wa kamati hii, popote mlipo, kaa mkao wa kujua uko live, wasikuangalia nyumbani wakasema mbona wenzio wanafurahia mambo mazito na wewe unaonekana umenuna. Tuko live. Karibu sana.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.